Tunapoongelea habari ya uamsho wa kanisa, hatuna reference, kwa sababu Musa hakufanya huduma ya uamsho, wala Eliya wala Elisha. Wale watu walifanya huduma ya kuwarudisha watu kwenye Torati ya Musa. Na Mungu wakati anamuita Ibrahim hakumpa uamsho. Ibrahim alipewa ahadi. Uamsho sio ahadi. Uamsho ni utimilifu wa ile ahadi ya Ibrahim. Ibrahim aliishi kwa kuitarajia ahadi. Ndiyo maana maandiko yanasema kwamba alitarajia yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Kwa hiyo huduma ya uamsho siyo huduma iliyokuja kufanya sawasawa na Musa, siyo huduma iliyokuja kufanya sawasawa na Eliya, siyo huduma iliyokuja kufanya sawasawa na Ibrahim, ila ni huduma ambayo Yesu aliiwekea msingi ili yenyewe ijapo ifanye ukamilifu wa yale Yesu aliyosema kwamba atakayeniamini mimi atafanya makubwa kuliko hata yale niliyoyafanya mimi. Kwa hiyo mifumo yote ambayo Mungu alikusudia tangia mwanzo ikawa bado haijatimilizwa katika utimilifu wake, Mungu amekusudia kabisa kuitimiza. Na ndo maana jana nikagusia habari za Harmagedoni. Ni vita ya mwisho kabisa itakayoiacha dunia magofu, na hiyo vita inaandaliwa na mabomu ya atomiki, mabomu ya nyuklia na mabomu ya mionzi yatakayokuja kuimaliza kabisa dunia. Sasa unapopata nafasi ya kuwa kiongozi kwenye huduma hii, macho yako yanapaswa yaangalie vitu vikubwa sana. Nitajaribu kukuonyesha tu kwa sehemu ili uweze kuvielewa ni vitu vya aina gani ambavyo ni muhimu sana kuvishika. Unapokuwa unapita kwenye maandiko kadha wa kadha, katika ile Yohana sura ya 3, Biblia inasema hivi: basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nicodemus, mtu mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa huu mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nicodemus akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Awezaje kuingia katika tumbo la mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nalikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Mstari wa 9, Nicodemus akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Asa nataka uangalie jibu la Yesu. Mstari wa 10, Yesu akajibu akamwambia, je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu? Kwa hiyo Nicodemus alikuwa kiongozi wa mambo asiyoyajua. Unasema kwa sababu gani? Nicodemus alikuwa Farisayo. Farisayo ni mtu anayefundisha Torati ya Musa. Torati ya Musa katika Wagalatia Paulo anasema kwamba asili yake ni ya rohoni. Torati asili yake ni ya rohoni. Kwa hiyo Unapopata nafasi ya kuwa kiongozi wa huduma, lazima ujue asili ya hiyo huduma ni nini, kwa sababu Nicodemus kila siku alikuwa kazini, lakini alikuwa hajui asili ya hiyo huduma ni nini. Maana yake ni kwamba alikuwa anaifahamu huduma katika utu wa nje, lakini hajui asili yake. Wakati wanahubiri Torati walikuwa wanamtangaza Kristo wao bila kujua. Na ndio maana Yesu alipokuja akachukua chuo akasoma habari zilizomhusu yeye. Baada ya hapo akakifunika chuo, maana kile chuo kilikuwa kifunikwi, kilifunikwa kwa sababu ndo mwisho, akisomwi tena. Na akasema mambo haya yametimizwa machoni mwenu. Sio mambo yale Yesu aliyoyasoma, maana yake mambo ya Torati yote, Torati yote ilitimizwa ndani ya Kristo. Sasa Yesu akashangaa Nicodemus kwamba ni mwalimu wa Israeli lakini mambo haya hayajui. Lakini kwa nini Nicodemus hakuyajua mambo yale? Ni kwa sababu Nicodemus alikuwa hana macho. Yesu akamwambia mtu hawezi kuona ufalme wa Mungu mpaka awe amezaliwa mara ya pili. Kwa hiyo kule kuzaliwa ndiko kulikokuwa kunampa nafasi ya kuona. Kwa hiyo unatakiwa uwe kwenye huduma ambayo unaona, kuna kitu unapaswa ukione katika uongozi wako. Kuna kitu unapaswa ukione katika utumishi wako. Usipokiona unakuwa katika giza, na lile giza linakuwa na nguvu ya kukuataki na kukuondolea ile neema ambayo Mungu anataka dunia ijifunze kutoka kwako. Sasa Biblia inasema kwamba wakati Yesu anaongea na Nicodemus, ngoja nikuonyeshe ule mstari wa 12. Yesu akamjibu, ngoja nianzie mstari wa 11. Amini amini nakuambia kwamba lile tulijualo twalinena. Lile tulijualo twalinena. Maanake usinene jambo usilolijua. Anasema na lile tuliloliona twalishuhudia. Lile tuliloliona, unaona nini mbele yako? Twalishuhudia. Alafu anawaambia wala ushuhuda wetu hamukubali. Mstari wa 12, ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Sasa ikiwa Yesu mambo ya kuzaliwa mara ya pili aliyaona ni mambo ya duniani, mambo ya mbinguni ni yapi sasa? Mambo ya mbinguni ni yale yaliyo kwenye uamsho. Yesu aliwaambia mambo ya duniani akasema, ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Maana yake Yesu alikuwa anaongea mambo yao, mambo ya duniani. Mambo ya kuzaliwa zaliwa mara ya pili ni mambo ya duniani, na mengine yanayofanana na hayo aliyoyaongea kwenye vitabu vya Mathayo, Luka, yalikuwa ni mambo ya duniani. Alikuwa na package ambayo alikuwa hajapata nafasi ya kuiachilia. Maana anasema nikae nayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Sasa angalia, kwa mfano unaweza ukaambiwa acha vyote, ukaliona gumu. Sasa ukiambiwa paa mbinguni, si ndio utaliona hilo sasa ndo haliwezekani kabisa. Sasa nisiende huko, maana hiyo ni ungwe nyingine. Turudi hapa. Mungu ni roho, na huwezi ukamwabudu bila wewe kuwa roho pia. Kwa hiyo ili umwabudu Mungu ni mpaka uwe roho, maana mwili hauwezi kuyafanya mapenzi ya Mungu. Sasa Biblia inasema waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Sasa neno kuabudu kimwili ni kusujudu, lakini neno kuabudu katika roho ni kutii au kunyenyekea. Ndiyo maana neno kuabudu. Kwa hiyo unapotii agizo la Mungu, hiyo ndo ibada. Sasa ukipata neema ya kumsikia Mungu masaa 24 na kumtii masaa 24 na kunyenyekea masaa 24, hiyo ndo ibada, umeabudu masaa 24. Kwa Yesu aliposema wataabudu katika roho, alimaanisha wataishi katika roho kwa kumtii Mungu aliye roho. Kwa hiyo ukishakuwa roho, hauwi mwili tena.
Nimekwambia kwamba roho haishi duniani, na mifumo ya usiku na mchana imetengenezwa na jua la mwilini, maana rohoni hakuna jua. Ndiyo maana rohoni hakuna usiku na mchana. Roho haina nyumba, roho haina shamba, roho haina pesa. Roho ni roho tu, ni hewa. Ndiyo maana roho inapoona agizo mbele inaliendea bila kujigonga mahali. Maana roho hata kama umefunga mlango inaingia tu, haijigongagi mahali. Kwa hiyo wewe una bahati mbaya kwa sababu una mwili. Kwa hiyo roho yako inaishi kwenye mwili wako. Kwa hiyo wakati roho inapotaka kuyafanya ya Mungu, inakutana upinzani kutoka kwenye mwili. Kwa hiyo ule mwili unaikontrol roho na kuifanya roho ifanye mambo kwa kutii mwili. Labda nitoe mfano kidogo ili niweze kueleweka vizuri, ili iweze kuwasaidia watu wa Mungu. Mwalimu Tengwa alikuwaga mwili, akawa mlokole, akawa anasali kwa mchungaji mmoja anaitwa Lubigisa wa EAGT. Akiwa kwa huyo mchungaji alioa, akafunga ndoa kwa mchungaji Lubigisa, akawa na familia, akazaa watoto. Akiwa na watoto akaanza kuishi kwa kuwalea wale watoto na kuwategemeza kama ilivyo desturi ya wanadamu. Kwa ajili ya mwili akatengeneza mazingira ili apate pesa ya kuendeshea maisha. Wakati Yesu anamjilia, Yesu alikuja kwake kama roho. Rohoni hakunaga kuoa wala kuolewa. Kwa hiyo Mungu akamwambia mwalimu, nitumikie. Mwalimu akakubali kutumika na akawa anatoa pesa, anaozesha watu wanaotaka kuoa hawana mahali. Yeye anatoa pesa zake, anawaozesha wanaoa, anawalipia na kodi za nyumba. Baadaye Yesu akajua huyu mtu hajanielewa bado. Alichokifanya, akaja kama amiri jeshi mkuu wa majeshi ya mbinguni. Kwa nini alikuja kama amiri jeshi mkuu? Amiri jeshi maana yake ni kwamba mambo ya jeshini huwa ni amri, sio negotiation. Baada ya kumjilia kama amiri jeshi, ndipo akaanza kumpa maagizo ya huduma ya uamsho na matengenezo ya kiroho ulimwenguni. Na jambo moja ambalo Mungu alitaka kwake ni kwamba kwa Mungu huwa ni ndio tu, hakunaga hapana. Hapo ndipo shida ilipoanzia. Kwa hiyo alipoanza kazi, familia haikumuelewa, lakini lile agizo alilopokea ni roho, halijui cha familia, halijui cha mke wala cha mtoto, ni roho. Roho haina desturi za duniani. Kwa hiyo akaanza kufanya sawasawa na roho alivyomwelekeza. Alipoambiwa na roho nenda redioni, alikuwa hana namna, hana mtu wa kumpa hela. Aliuza kitanda akaenda redioni, ile pesa ya kitanda ikaisha. Akauza viti, ile pesa ya viti ikaisha. Akauza sofa, ile pesa ya sofa ikaisha. Akaanza sasa kutembea kwa mguu. Wakati huo familia sasa ni ugomvi mkubwa mno, ni ugomvi mkubwa mno. Lakini sasa ile roho hainaga watoto wala hainaga familia wala mke, yenyewe ni roho tu, ni upepo, inataka yenyewe uitii tu yenyewe, haina negotiation. Alitembea kwenye msimu huo mpaka akavuka. Sasa leo Mungu akisema nitengenezee magrupu ya Sayuni, kila mtendakazi awe na grupu, inaweza ikatokea mmoja ya mtendakazi kama Leonardi hana simu ya smartphone. Asa ikahitajika awe na simu ya smartphone kwa ajili ya kuendesha mambo ya group, na hilo ni order, sio negotiation. Sasa ukiliweka hilo agizo kwa wanadamu, wanadamu wanakuambia tuko kwenye mchakato, wanadamu wanakuambia tuko kwenye mchakato.
Tuko kwenye upembuzi yakinifu, upembuzi yakinifu, ili kujua tunapataje hiyo simu, inapatikana lini, inapatikana saa ngapi na itatuchukua muda gani. Sasa ukimaliza kuwasikiliza wanadamu, ukija kwa Mungu, Mungu anakuambia Leonardi asipopata simu ndani ya masaa 2 yajayo na kuua, maana mimi nimekutuma kama amiri jeshi mkuu wa majeshi ya mbinguni. Sasa yani jeshini waga kuna ndio tu, hakunaga hapana. Kwa hiyo inapofikia hatua kama hiyo, unarudishwa kwenye msimu ulipokuwa unauza godoro, unauza kitanda, unauza nguo ili ulitimize lile kusudi la Mungu. Hakuna cha kusema sasa hivi ni usiku, maana lile agizo ni roho, alinaga jua. Hakuna cha kusema leo ni Jumapili, kesho ni Jumatatu. Kwa hiyo ukishatishiwa na Mungu kwa sura hiyo, ndipo sasa wewe unaamua kuchukua simu yako wewe unayotumia, unampa yule ambaye hana simu, ili Mungu ili iwe hivi, Mungu nimetii agizo lako bila kujua limenigharimu kiasi gani, ila nimetii agizo lako. Kwa hiyo leo ukiambiwa nataka uandae kongamano la milioni 70, huwezi ukasema Mungu sina watendakazi wa kunipa hiyo hela, Mungu huduma hii haijawa kubwa kufikia hatua ya kuandaa makongamano ya milioni 70. Ila Mungu akishasema, unachotakiwa kusema wewe ni ndio, na kuanza kufanya sawasawa na vile ambavyo vinawezekana mikononi mwako. Sasa mpaka unakuwa na uwezo huo, ni mpaka uyaone yasiyoonekana, ni mpaka uone ufalme wa Mungu, ili Mungu awe mfalme kwako juu ya yote, juu ya majina yote, kila jina itajwalo. Kwa hiyo kwa Mungu hakunaga zile lugha kwamba hili jambo lilikuwa nje ya uwezo wetu, hili jambo liko ndani ya uwezo wetu, hili jambo bado tunalifanyia mchakato, hili jambo tupeni muda. Yaani kwa Mungu hakunaga hizo kauli, kwa sababu hizo kauli waga ziko serikalini, kwa viongozi wa serikali, wabunge. Yaani unakuta kiongozi mkuu wa mkoa ameshapiga hela ya serikali, ameshaipiga, alafu hajafanya kile alichoagizwa. Kwa hiyo wakaguzi wakipita, bana, mbona hili halijafanyika hivi na hivi? Kwa hiyo unakuta mkuu wa mkoa anasema hili jambo bado liko kwenye mchakato, tunalifanyia mchakato. Ndivyo serikali za duniani zinavyofanya hivyo. Sasa sisi tunapokuwa kwenye lile wingu la utukufu na ule uwezo wa Mungu uliofunuliwa duniani, tukienda kwa Lazaro tunafika tunasema mmemweka wapi? Wao ndo wanatakiwa waseme Bwana ananuka sasa. Sisi tunasema liondoeni hilo jiwe, yani ni oda, ni oda, liondoeni hilo jiwe. Ndio maana Ibrahimu akasema kama nina mtoto mmoja na Mungu amemtaka, niko tayari kumtoa. Pengine Mungu ana uwezo wa kumrudisha tena kutoka kuzimu. Sasa nirudi kwenye kipengele kingine ambacho jana tulikigusia kwa sehemu. Kwa mfano, unapoona mwalimu amehubiri masaa 2, ujue ni Mungu ameongea masaa 2. Sasa basi, ukuta wa Yeriko ulizungukwa siku 7 na katika makuhani kulikuwa na wazee. Sasa sipati picha wale wazee walisustain vipi kuzunguka ule ukuta wa Yeriko siku 7 bila kuumwa miguu. Sasa leo tuna vingamuzi ambavyo vina season za Korea, Kuna movie za Kichina, kuna filamu za Kitanzania na riwaya za Kinigeria ambazo mtu ana uwezo wa kukaa masaa 8 au 9 akifuatilia riwaya moja baada ya nyingine. Leo tuna wacheza mpira wa miguu ambao wana uwezo wa kuangalia ligi kuu ya Uingereza saa 8 usiku wasilale, ligi za APL, ligi za Kagame Cup na Vodacom ligi kuu. Kwa hiyo unakuta mtu kuanzia asubuhi mpaka jioni yuko kwenye uwanja wa kuangalia mipira, anatoka hii, anatoka hii, anaenda hii, anatoka hii, anaenda hii. Lakini leo mtu anasema anataka mahubiri yasiende masaa 2 ili apate nafasi ya kudownload bando, ambapo huyo mtu anayesema hivyo hajui kwamba mwalimu ametumia milioni ngapi kuandaa kongamano ili aongee na Watanzania kwa muda wa kutosha. Alafu baada ya kuongea ile klipu iende, pengine ametumia labda milioni 10 au milioni 5 whatever. Lakini kitu ambacho kimewekewa milioni 5 au 10, mtu anakuambia hana bando la shilingi 1000 kuangalia masaa 4 au masaa 2, kwa sababu klipu ikiwa na MB GB 1, ukitaka kuidownload inakuuliza pale chini unataka low quality au high quality au medium, unachagua unachotaka wewe pale. Kwa hiyo leo inafikia hatua mwalimu akitaka kushika mic kuhubiri, inabidi kwanza waulize watu kwamba jamani, nihubiri masaa mangapi ili mudownload vizuri. Kwa hiyo hili jambo linakuwa hata kama sasa roho amefurika anaongea, unashangaa moyoni, nafsi ile dhamiri inaanza kukushtaki kwamba niliambiwa niwe nahubiri nusu saa ili watu wa download vizuri. Sasa je, mtu anapoumwa akapelekwa hospitalini kulazwa, kwamba wewe unaumwa unahitaji kulazwa, hivyo waga anajipangia masaa kwamba sina hela ya kulipia matibabu, naomba nilazwe siku moja tu au nilazwe masaa 2. Je, daktari si anayeamua kwamba wewe kulingana na hali ulionayo inatakiwa ulazwe masaa 7 au miezi 4 ndio urudi nyumbani? Je, utakataa kwa sababu muda haukutoshi? Kama Roho anajua mahali ambapo kanisa limefikia na uharibifu uliopo kwenye hili kanisa sasa hivi, injili ya dakika 10 mtu hataielewa, injili ya dakika 3 mtu hataielewa, au nusu saa. Hawa watu ni kuwapiga kabisa masaa ya kutosha. Ili kama mwalimu aliuza kitanda ili akahubiri injili, aliuza godoro, aliuza sofa, kwa nini huyu anayesikiliza YouTube, kwa nini na yeye asiuze kiti? Kwa nini asiuze TV? Kwa nini yeye asiuze godoro na yeye alale chini ili asikilize volume? Au kwa nini asiuze kiwanja chake alichonacho? Kwa nini asiuze nyumba akapange ili asikilize volume? Maana hiyo nyumba anayoishi bila kusikiliza volume itamfaa nini ikiwa kuna njaa ya miaka 3 inakuja kuipiga dunia? Lakini pia kuna vita ya Armagedoni, lakini pia kwenye uchaguzi kuna matatizo yanaenda kutokea makubwa makubwa mno, ambapo Bwana anasisitiza maombi ili taifa letu liendelee kuwa salama. Hiyo nyumba unayoilala itakusaidia nini ikiwa haujaiconvert kwa kufanya hiyo wokovu wako? Kwa hiyo ni mpaka injili hii ipate watu wanaosema mambo yale yaliyokuwa faida kwangu yalikuwa hasara kwangu kwa ajili ya uzuri usiokuwa na kiasi wa kumjua Kristo, ambapo nimepata hasara ya mambo yote. Kwa hiyo tusipokuwa na uwezo wa kuwajenga hawa watu wakafikiri hii ni dini, Wakafikiri kwamba pengine hii ni huduma tu kama huduma zingine, tunaweza tukawa na wanauamsho ambao hawajaamka, ila wakawa tu na wenyewe ni watu tu kama ambavyo ilivyo TAG, kama ambavyo ilivyo EAGT, na wenyewe wakawa hivyo tu, wasifike mahali popote kwenye huduma hii. Ndo kama akina Deunista. Maana Deunista ni mtu ambaye anaweza akampigia simu mwalimu akasema, mwalimu, nimebadilisha maji kuwa damu ya Yesu, nikamnywesha paka, alikuwa anaumwa, sasa hivi anajisikia vizuri. Sasa mtu anayeongea hivyo hajui kuna clip inasema kwamba maombi sio hayo, hayo sio maombi. Kuna aina ya maombi ambayo ni maneno unayopewa na Roho wa Bwana, alafu yale maneno yanakuwa uzima ndani yako. Maana ukikosa maneno, ukikosa uzima kwenye maneno, utautafuta uzima kwenye maji ya upako na chumvi za upako. Leo hii tukashuhudia kwa macho yetu Deunista anadai risiti, mtu ambaye ameipokea injili inayosisitiza watu kuacha vyote na kusema kwamba mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyaona kuwa hasara, nikiyahesabu kuwa kama mavi. Kwa hiyo mambo ambayo ni hasara, mambo ambayo ni mavi, wewe unayaombea risiti. Kwa hiyo wewe unadanganya watu kwamba wewe umeamshwa, kumbe bado. Ndio Yesu akamuuliza Nikodemos, wewe ni mwalimu wa Israeli na mambo haya huyajui? Kwa nini wewe ni mwalimu wa Israeli afu mambo haya huyajui? Kwa nini usitake kujifunza uamsho ni nini? Pengine uamsho ni hali unayokuwa nayo ukiwa umejaa roho tu. Maana yake ukiwa hujajaa roho, automatic unakuwa nje ya ule uamsho. Kwa hiyo tunaweza tukakaa vikao na watu ambao hawajajaa roho, wakatupa hoja za kuleta madhabahuni pa Bwana bila kuzikonvert, kwamba pengine kwa sababu hawajajaa roho, hii hoja walioileta hii nikimpelekea mtumishi itampiga, itamuumiza. Kwa hiyo bado kuna kazi kubwa sana katika hili swala la utendaji kazi. Labda nimalize na hiki kipengele cha kongamano. Wakati tunamaliza ile kongamano la JKT pale, mwalimu alitangaza kwamba Jumapili ijayo tuna 90% za uwepo wa kongamano wiki Jumapili iliyokuwa inafuata. Baadaye ikaonekana ameilipia yule aliyekuwa amefanya booking pale. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Victory akafanya bidii kupata ile tarehe 12. Kwa hiyo mchakato ukaanza na kiasi cha pesa kikapelekwa pale. Hasa katika hali ambayo haikutegemewa, Mungu akamshukia Mwalimu Tengwa kwa nguvu zote, akamuonesha namna ambavyo kongamano hili linapaswa kuwa katika nguvu, katika uweza na katika viwango ambavyo Tanzania kwa mara ya kwanza inaenda kushuhudia kongamano la aina yake, kongamano la namna yake. Ni kongamano ambalo kwanza kabisa litadili na kizazi kinachokuja, nikimaanisha watoto wadogo wataingizwa kwenye huduma ya uamsho, watasikiliza maneno mazito yaliyobeba hatima ya taifa hili na ulimwengu kwa ujumla, nikimaanisha watoto yatima na watoto wa shule. Lakini pia tutakuwa na wanachuo, kwa tutakuwa na watoto wadogo kutoka vituo mbalimbali vya orphanage, vituo vya yatima hivi kutoka maeneo mbalimbali. Lakini pia tutakuwa na wanachuo ambao sasa ndio ambao ni taifa la kesho sasa, ili waambiwe nini kinachoendelea kwenye hii dunia yao ambayo wanataka kuja kuiongoza, nini kinachoendelea hapa. Waambiwe wanachuo, waambiwe, wajue Kama ni kuchukua hatua, mtu mmoja mmoja binafsi achukue hatua. Kama wanachukua hatua kama chuo, kama organization wanachukua hatua. Na kwa sababu wanatoka vyuo mbalimbali, kama wataungana umoja wa wanachuo Tanzania wataungana kuchukua hatua, whatever the case. Lakini pia kutakuwa na group la waimbaji wa aina nyingi, ili kwa sababu uimbaji unasaidia aidha kuiharibu jamii au kuijenga jamii. Kwa hiyo tukiwapata waimbaji wote Tanzania wote, private singers, waimbaji binafsi, praise and worship team za kusifu na kuabudu, au kwaya kutoka madhehebu mbalimbali, wakisikia injili hii na kupewa kila ambacho mtumishi wa Mungu amekusudia kuwapa, hata uimbaji wao utabadilika. Hatakuwa na waimbaji wanaotumbuiza, ni wasanii wa nyimbo za injili. Tutakuwa na wahudumu kwa njia ya uimbaji, tutakuwa na watumishi wa Mungu wanaomtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, au tutakuwa na watumishi wasanii. Hilo ni jambo la kuzingatiwa sana. Na mbali na hayo pia kutakuwa na watu wa aina mbalimbali, mpaka Waislamu na dini zingine, wengi tu watakuwepo. Kwa hiyo ni kubwa, ni kubwa, ni kongamano ambalo hata Mama Samia nafikiri lazima atalisikia kwa namna nyingine na kwa nguvu nyingine. Kwa hiyo watumishi wa Mungu katika hili jambo, kwa ukubwa wake na uzito wake na upana wake, kila mtu anatakiwa sasa aone anasimamaje. Kila mtu aone anasimama wapi. Pengine unaweza ukatumia nafasi kuomba Mungu nionyeshe huduma hii. Pengine huduma hii hapo sasa unakuwa unajiambia nafsi yako sasa na Mungu wako hapo unakuwa unasema naye. Pengine huduma hii ndio inayokuja kubadilisha mfumo wote wa duniani. Pengine huduma hii ndio inayosubiriwa na mataifa ya Marekani, Urusi na China ili kubadilisha mfumo mzima wa maisha, jamii za watu zimjue Mungu, namna ambavyo Mungu alikusudia watu waishi. Pengine huduma hii ndio iliyokusudia, ili utakapokuwa unanena au unatenda kwenye huduma hii, utende kulingana na namna ufahamu wako ulivyo adapt uweza wa Mungu. Ndio maana Paulo akasema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua tumaini la mwito wenu. Maana lile tumaini usipolijua, ndani ya moyo wako utazimia, ndani ya nafsi. Sasa ukishaujua mwito, ukajua ukuu na ubora, ukuu wa uweza wake, ubora aliyoutenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka juu sana, akamweka juu sana kuliko falme, akamweka juu sana kuliko mamlaka na usultani na kila jina litajwalo, na wala si katika ulimwengu huu tu, na ule ujao pia. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, tukishakuwa sehemu ya wito huu, wito wa kipekee, tuangalie namna tunavyoenda kwa mbeba maono, tunaongea naye nini? Sio binadamu kama tulivyo sisi. Amekuwa binadamu ili aweze kufikisha kila ambacho amepewa, lakini tuna kitu ambacho kwa sehemu Mungu akishuka mwenyewe akakwambia mwenyewe, unaweza ukaelewa. Yaani Mungu akishuka mwenyewe akakwambia mwenyewe, unaweza ukaelewa. Kwa mimi nisisitize swala zima la utendaji na swala zima la mwenendo. Jitahidi sana watumishi wa Mungu. Kinachowakosti watu wengi kwenye huduma hii, kinachowakosti ni kutokuijua huduma hii. Hicho ndicho kitu kikubwa kinachowakosti, ni kutokuijua huduma hii. Maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukipewa neema ya kuona, ukipewa neema ya kutafakari na kuona tena, kuna vitu vikubwa sana utavigundua. Na hata kama ulikuwa na mashaka mashaka juu ya maisha yako na utumishi wako, Utaanza kuona kitu cha tofauti. Hebu kwanza kabisa, hebu ona kila kitu kinawezekana. Hebu kwanza kabisa, hebu ona kila kitu kinawezekana. Ona hakunaga usiku na mchana, hakunaga linalowezekana lisilowezekana, hakunaga jambo gumu wala jepesi. Na ona agizo la Mungu linawezekana tu ukianza na pale ulipokaa. Yaani mambo yanawezekana tu, sababu ujasiri tulionao wa kuliendea kongamano hautokani na kiwango cha pesa tulichonacho mkononi. Ujasiri tulionao hautokani na idadi ya wanahumu wanaotuzunguka. Ujasiri tulionao unatokana na ufahamu tulionao juu ya hili kusudi. Ufahamu tulionao juu ya hili kusudi ndio unaoamua tuwe na ujasiri mkubwa kiasi gani. Kwa hiyo mpaka hapo sasa, mimi niseme tu kwamba nimesema hayo Bwana aliyokuwa sasa ameyakusudia niyaseme, na nipende sana kuwashukuru kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana watu wa Mungu.
Kwa mafundisho zaidi tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook na YouTube kwa jina la Tengwa TV. Usisahau kusubscribe, kufollow na kulike ili uweze kujifunza kupitia mafundisho ya Mwalimu Augustine HB Tengwa. Mungu akubariki.